Ni siku ya Jumapili ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Huhali gani? Unaendelea namna gani? Ni matumaini yangu ya kwamba asubuhi yako inakuendea tu vizuri, imekuwa tu ni ya baraka, pia usiku wako ulikuwa ni wa baraka. Na asubuhi ya leo unaendelea na kujiandaa ili ukaweze na kuhudhuria ibada kwa siku ya leo. Basi hata kabla hujaweza na kufika pale ambapo huwa unaenda kuabudu Mwenyezi Mungu, ninakualika katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka tukaweze na kupokea baraka za Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi hata kabla hatujaweza na kufika pale kanisani. Basi karibu sana, maana mtumishi wa Mwenyezi Mungu yupo hapa tayari kabisa kutubariki na kile ambacho Mungu amemuandaa nacho. Sio mwingine mbali ni Pastor Samuel Mutinda kutoka kanisa la ABC Ngoleni Mitaboni Pastorate Machakos Sub Headquarter. Karibu tubarikiwe.
Naomba nikusalimu asubuhi ya leo mtazamaji wangu, ujambo? Nami si jambo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi ambayo Mungu ametujalia ili tukapate kubarikiwa kwa neno la Mungu katika kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka. Kwa hivyo karibu sana ili tubarikiwe pamoja. Neno la Bwana tutalipata katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 na mstari wa 2. Biblia inasema hivi: nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Nena nasi kwa maana tunangoja kusikia kutoka kwako. Nami nitumie kama chombo chako Baba, ili tukabarikiwe nawe, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Mtazamaji wangu, wazo la asubuhi ambalo Mungu ametujalia ili tupate kuisikia, ningependa hili tupate kujitia nguvu na kujifundisha juu ya usikate tamaa. Usikate tamaa katika maisha ambayo tunayokaa ya Ukristo, maisha ambayo tunaishi. Biblia inatuambia ya kwamba ni vizuri tusikate tamaa, mtazamaji wangu, kwa maana katika ulimwengu huu kuna baraka mingi ambazo Mungu ametuandalia kwetu. Kwa hivyo ni vizuri tujue ya kwamba hata mambo magumu yakija, tusikate tamaa, kwa maana siku ipo ambayo Mungu ameipanga njema kwetu, na ninajua ya kwamba Mungu atazidi kutubariki, Mungu atazidi kukubariki, kwa maana Mungu yuko pamoja nasi. Kwa hivyo tusikate tamaa. Naomba niongelee pale mambo matano. Jambo la kwanza, Mungu anaona shida unayopitia, usikate tamaa. Mtazamaji wangu, ni vizuri tujue ya kwamba Mungu anaona shida zetu. Saa zingine tunaishi kama watu, tunaishi na watu, tunakaa, lakini tunapoishi, naomba ili nikukumbusha ya kwamba asubuhi ya leo Mungu anakuelewa vyema, si kama mwanadamu ambaye ni lazima umwambie shida zako, lakini huyo Mungu anakuelewa, huyo Mungu anajua shida zako. Na hivyo ni vizuri ujue ya kwamba ambapo unaishi maisha ya kuteseka, unaishi maisha ya kunywa dawa kila wakati, unaishi ukiona ya kwamba watoto wako ni shida, mzee wako ni shida, mke wako ni shida, wazazi ni shida. Naomba ukumbuke asubuhi ya leo, hayo yote Mungu anayaona. Usikate tamaa ama kuacha mboma kwa sababu ya shida hizi. Mungu yupo na atasimama nawe, atakupa jibu ambayo hakika linastahili.
Kwa hivyo endelea na kumuita Bwana, endelea na kumngojea Bwana, kwa maana anayaona hayo unayopitia, anayaona hayo unayolia kila wakati. Mungu anayaona na atakukumbuka, hata kama maadui wanasimama kinyume na familia yako, wanasimama kinyume hata na maisha yako. Endelea na kumuita Bwana, naye Mungu atakukumbuka. Huyo Mungu ataendelea na kuzidi kusimama nawe, kwa maana huyo Mungu ni kimbilio letu. Jambo la pili, Mungu atakuinua juu sana na kukubariki. Baada ya hayo yote ambayo unayopitia, ndio nakwambia usikate tamaa, kwa maana ipo siku Mungu ameliandaa ili apate kukuinua. Wale ambao walikuwa wanakuchekelea waje kwako na heshima. Hivyo ni vizuri kusimama na kujua ya kwamba Mungu ambaye unamwabudu hatakuacha kamwe, kwa maana ipo siku ya baraka. Kwa maana anasema ya kwamba Mungu atakuinua juu, ili watu ambao walikuwa wanakuona pale ya kwamba wewe si kitu, wakuona ya kwamba Mungu amekuinua. Watu ambao walikuwa wanaona ya kwamba familia yako itaisha, itasimama kwa jina la Yesu. Wale ambao walikuwa wanaona ya kwamba hakuna kazi utapata, saa hii wewe ni mkubwa mahali upo, endelea na kumshukuru Bwana, nawe Mungu atazidi kukuinua. Kwa hivyo ni vizuri ujue ya kwamba Mungu akikuinua juu, nazo baraka zinakuja kwako, baraka zinaendelea kukuja kwako. Jambo lile lingine, Mungu ako na baraka nyingi sana. Kwa hivyo usione wale wengine wamebarikiwa uone ya kwamba ati baraka zimeisha kwa Mungu. Siku yako ipo, endelea kumtumainia Bwana, endelea na kumulilia Bwana, endelea na kunyenyekea, naye Mungu atakubariki, kwa maana amesema hivyo ya kwamba atatubariki. Kwa hivyo ni vizuri mtazamaji wangu usikate tamaa, hata kama unaona wenzako ambao mlimaliza shule pamoja wamepata kazi, wewe bado usikate tamaa. Mungu amekutegea kazi na ofisi ambayo inastahili. Kwa hivyo ni vizuri uelewe ya kwamba Mungu anatembea nawe, usikate tamaa. Usione wale wengine wamejenga manyumba makubwa, wako na magari, ati uanze kuona ya kwamba ni kama wewe Mungu bado hajakubariki. Na kuambia ya kwamba usikate tamaa, ngojea siku yako ifike na uone baraka hizo kwa Mungu. Jambo lingine, Mungu atafanya uheshimiwe na watu wengine. Mungu huyo Mungu mwenyewe. Kwa hivyo hizo shida ambazo unapitia, jua kuna siku itafika wewe tu Mungu afanye jambo, watu wakuheshimu, usimame, watu wakukubali, wakukubali wewe, kwa sababu Mungu ameneemesha neema kwako. Kwa hivyo usikate tamaa, siku ipo watu watakuheshimu. Wacha siku hizi unadharauliwa na watu, kuna siku itafika. Jambo la mwisho, utakuwa baraka kwa wengine. Kwa hivyo usikate tamaa, kwa maana kuna watu wanakuhitaji. Kuna watu ambao wako mahali wanakungojea wewe ili umbarikiwe, ubariki wengine. Wengine wanafikia kiwango wamebarikiwa na Mungu, lakini kubariki wengine ni shida. Lakini Mungu amekuandaa vyema ili wakati ufike akubariki na kuinue, uheshimiwe na watu. Hivyo hivyo baraka ambazo utapata umbariki na wengine, kwa sababu utakuwa baraka na utakuwa baraka kwa wengine. Kwa hivyo ni vizuri mtazamaji wangu, hata kama Mungu amekuinua kiwango hiki, amekubariki, kumbuka ya kwamba kuna wengine pale wanahitaji huduma zako, kuna wengine pale wanahitaji hizo baraka zako, pia wabariki. Kwa hivyo naomba Mungu akupe neema ya kuinua wengine ili nao wapate kitu wanaweza bariki na wengine, kwa maana hicho ndicho Mungu anahitaji kwetu. Kwa hivyo Mungu atubariki na tujue ya kwamba shida ambazo tunapitia tusikate tamaa ama kukufa moyo. Jua ya kwamba shida zitaisha na baraka zitakuja kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atubariki na abariki neno lake. Amen. Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. He Mungu, tusaidie kwa sababu tumejua ya kwamba wewe ndiwe Mungu ambaye unayetia watu wako nguvu. He Mungu, twaomba ututie nguvu ili tusikate tamaa, tukijua ya kwamba baada ya shida hizi tunazo baraka ambazo umetuwekea. Hivyo Mungu, twaomba utusaidie na ututie nguvu ili tusishindwe na mambo ya dunia hii. He Mungu, tunajiachilia kwako ili ukatubariki. Baba, tazama mtazamaji ambaye Baba ananitazama, mbariki na muinue. Baba, hawe baraka na kwa wengine. Baba, najua ya kwamba pia sisi nasi utatuinua katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Mungu anatubariki si kwa ajili yetu tu, mbali tuwe njia ya baraka kwa wengine. Hizo baraka ambazo uko nazo sio kwa ajili yako tu, lakini unafaa kufungua njia ya baraka kwa wengine. Unafaa na hata kubariki na wengine. Hapa tumeweza na kujua kwamba Mungu ndiye chanzo cha baraka yetu ama cha baraka zetu. Mungu ndiye anayefanya mtu kuwa taifa kubwa na kukuza ama kumkuza jina lake. Hapa Ibrahimu, Mwenyezi Mungu ndiye alimfanya kuwa taifa kubwa. Mbona alimfanya yeye? Yani nataka tu kukunjibu. Baraka ina kusudi. Mungu hakubariki Ibrahimu kwa ajili yake tu. Mbali awe baraka kwa wengine. Wakati ambapo umebarikiwa, je, wewe ni baraka kwa wengine? Utii hufungua ahadi. Ndo sababu Ibrahimu hapa akaweza na kubarikiwa, akaweza na kupanuliwa hata mipaka yake. Kwa sababu gani? Utiifu tu. Kuwa mtiifu mbele za Mwenyezi Mungu. Utiifu hufungua ahadi. Utiifu wa Ibrahimu ukaweza na kufungua ahadi. Ahadi hii ilifuata wito wa Mungu wa kumtaka Ibrahimu atoke katika nchi yake. Utii ulitangulia baraka. Ibrahimu akasikia sauti ya Mwenyezi Mungu, akatii maagizo ya Mwenyezi Mungu, toka, enda. Akatii maagizo ya Mwenyezi Mungu. Utiifu ukafungua baraka. Utiifu ukafungua ahadi ya Mwenyezi Mungu. Je, wewe ni mtiifu mbele za Mwenyezi Mungu ama wewe sio mtiifu? Maswali hapa mawili ambayo ningeomba tu nikaweze na kukuacha nayo asubuhi ya leo. Je, wewe unatafuta baraka ama unataka baraka? Unatafuta baraka ama unataka baraka? Je, wewe uko tayari kumtii Mwenyezi Mungu hata kama hauoni picha yote? Ibrahimu hakujua, yani imekuwa hivi ama hakuanza hata maswali. Unaniambia nitoke naenda wapi? Mbona ninaacha watu ambao ninawajua? Alitoka tu vile ambavyo aliweza na kuambiwa. Akatoka. Je, wewe uko tayari kumtii Mwenyezi Mungu wakati ambapo hata huoni picha yote? Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba katika hii familia yako kutatoka mtu ambaye ataitwa jina kubwa sana. Kesho yako itakuwa kubwa. Endelea na kujikakamua, endelea na kujituma. Siku za kesho utaweza na kuona baraka za Mwenyezi Mungu, utaweza na kuona Mwenyezi Mungu amefungua baraka. Na uko pale tu unasema sioni. Katika hii familia yetu kuna kuwa hivi. Tulikuta mababu zetu wakiwa hivi. Katika hii familia yetu hakuna yule ambaye aliweza na kung'aa. Katika hii familia yetu yani kuko hivi na vile. Je, wewe uko tayari kumtii Mungu hata wakati ambapo hauoni picha yote? Umezaliwa katika yale mazingira. Umeamka tu ukajipata katika familia ambayo hata ndoa hazidumu, watu hawapati kazi, watu wako pale.
Ni kama ni nyinyi mlizaliwa kuenda kufanyia wengine, yani kibarua pale, kuwalimia, kuwafanyia. Na unaamini sisi tunakuanga hivyo? Familia yetu inakuanga hivyo wapi? Anza kufikiria mengine. Anza kufunguka macho na ujue kwamba kuna haja ya kumtii Mungu hata wakati ambapo huoni picha yote. Amini, wewe ndio utakuwa chanzo cha baraka katika hiyo familia yako, chanzo cha baraka katika hiyo ndoa yako, chanzo cha msomi, chanzo cha wasomi katika hiyo familia yako. Tumtii Mwenyezi Mungu, tumwamini hata wakati ambapo hatuoni picha yeyote ile. Ninakutakia Jumapili ya baraka mahali popote pale utaabudu Mwenyezi Mungu, ukabarikiwe na ukafunguke macho, ukaweze na kuona mema ya Mwenyezi Mungu, ukaone baraka za Mwenyezi Mungu. Hakika Pastor, ninakushukuru maana umeweza na kutufundisha mengi hiyo wiki yote, ukawa ni baraka kwetu. Mtazamaji wangu wewe ukawa ni wa maana kwangu sana, ukawa ni baraka kwetu. Ukafuatilia kipindi, zidi na kubarikiwa, zidi na kung'aa, zidi na kuinuliwa. Mahali popote pale utaabudu, Roho Mtakatifu akafanye kazi ndani yenu. Nimekuwa wenu Pastor Lucy Michael, nikiwatamkia baraka, nikiwatamkia neema ya Mwenyezi Mungu ikawatoshe. Bye bye.